Tukianza na gazeti Mwanaspoti, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Mkude Majwega waruka mtego, Simba mwanangu mpaka raha, Bale anukia Old Trafford, Niyonzima kama nikienda upande wa pili mmekwisha, Samatta akabidhiwa demu Mgana. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika Mkude Majwega waruka mtego, mapro wanapiga pesa Stand United kiulaini, Niyonzima kama nikienda upande wa pili mmekwisha. Raundi ya tatu kombe la FA ni ratiba ambayo imewekwa hapa, na katika dakika 90 kumeandikwa Samatta akabidhiwa Mgana, Simba mwanangu mpaka raha. Ukurasa wa tatu umeandika kumbe Busu alijipanga kushambulia, Yanga yarudishwa Mbeya, Mtibwa Yanga roho mkononi, Zenji Javu Yondani kaa mbali Misio Boko. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili Dili Bale anukia Old Trafford. Gareth Bale amezaliwa Julai 16 mwaka 1986. Urefu wake ni futi 6 na inchi 0. Nafasi anayocheza ni winga katika klabu ya Real Madrid akivaa jezi namba 11. Hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, na hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho.
Katika gazeti la burudani, habari kubwa inasema Pluijm aishtukia Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la burudani. Lakini pia Azam Yanga zavunja rekodi, habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Zidane amchana Bale, habari kamili katika ukurasa wa 24. Mastaa wa mvuta Guardiola England, Samatta kuibeba Tanzania tuzo za CAF leo, na habari kamili katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Maskini wa stara, habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na Simba kucheza fainali, habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Pluijm aishtukia Yanga, Mtogo wa Yanga abwatuka, Himid Mao pressure juu, maskini wa stara na makocha Azam Yanga chupu chupu. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, Mwadui yajipanga upya, Faru acheni uchochezi, Majimaji yasema, na Azam FC kuendelea kufanya biashara. Maxim ashtuka na Ngawina asema sijaigawa Ndanda FC. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la burudani tunaona habari kubwa inasema Zidane amchana Bale, nipeni haki yangu. Hii ni tamko kutoka kwa Chris Brown. Lakini pia Shimuta, tunataka viongozi wenye uwezo, habari kamili katika ukurasa wa 20. Mastaa wa mvuta Guardiola. Hivi ndivyo ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la burudani unavyoonekana kwa asubuhi ya leo, lakini pia hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la burudani unavyoonekana.
Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa mbele limeandika Operation Timua wageni kuanza leo, serikali yafuta vibali vyote vya muda wa kufanya kazi, idara ya uhamiaji sasa kuwa na mfumo wa kijeshi. Ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa 4. Na habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akimkaribisha Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Vigogo 9 watimuliwa kazi Kigoma, ni taarifa katika ukurasa wa 5. Jipu la tumbuliwa ushirika Songea. Iringa wanyang'anywa matrekta ushirika wavunjwa, ni habari katika ukurasa wa 4. TRA yavuka lengo ukusanyaji wa mapato. TAKUKURU yawapandisha kortini maofisa ardhi Kinondoni. Na Azam Yanga aibu tupu, ni habari katika ukurasa wa 24. Na tukiingia ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru limeandika bei ya sukari kushuka, Dr. Magufuli amtumia rambirambi IGP Mangu, Dr. Shein mimi bado ni rais, ya mjini yapo yasikilizeni, lakini kwa serikali mimi ndiye rais, na nisiposema mimi nitawatuma wasaidizi wangu kuwaeleza. Ukurasa wa tatu umeandika TRA yavuka lengo ukusanyaji mapato, serikali yaagiza vijana Moro wapewe maeneo, achomwa moto baada ya kufichua anabakwa, na mahakama ya nusuru nyumba ya mchungaji Lwakatare kubomolewa. TAKUKURU yapandisha kortini maofisa ardhi Kinondoni. Ukurasa wa 4 umeandika jipu la tumbuliwa Songea, bomoa bomoa ipo pale pale, ni kauli ya NEMC. Operation Timua ni taarifa pia katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 umeandika vigogo 9 manispaa wasimamishwa kazi, ndugu wa watuhumiwa wa ujangili walalamika. TAKUKURU yaanza kuichunguza TAZARA na serikali yapinga nauli za DART. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru limeandika Yanga Azam aibu, makocha wataka kuzichapa kavukavu, wachezaji makomando wazitwanga. Na habari picha hapa inaonyesha mchezaji wa Stoke City akiwania mpira na Alberto Moreno wa Liverpool katika mchezo wa ligi kuu England uliochezwa juzi usiku kwenye uwanja wa Britannia. Liverpool ilishinda bao 1-0. Hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wa mbele gazeti Uhuru, na hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho.
Katika gazeti la Umma Tanzania habari kubwa inasema Shein azidi kujiimarisha, afanya mambo makubwa Zanzibar na huduma za afya sasa ni za kisasa. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uislamu watumika vibaya siasa za Zanzibar, usalama wa taifa na utumbuaji majipu ya Rais Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na katika habari picha tunaona hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akisalimiana na aliyekuwa mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif walipokutana Ikulu jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Maprofesa, madokta na wahandisi kama hawana uchamungu ni sifuri. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Na Simba inavyozifumbia macho fursa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Dr. Shein azidi kujiimarisha Zanzibar. Na katika habari picha tunaona Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli akisalimiana na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Na katika ukurasa wa 3, Uislamu watumika vibaya siasa za Zanzibar. Hii ni taarifa inayotoka katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Katika ukurasa wa mwisho habari kubwa inasema Simba inavyozifumbia macho fursa inazozipata. Na hivi ndivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Umma Tanzania unavyoonekana, na hivi ndivyo ukurasa wa nyuma kabisa unavyoonekana katika gazeti hili la Umma Tanzania.
Gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika maajabu ya Magufuli, ajifungia miezi miwili bila kusafiri nje ya nchi, awatumbua vigogo wa taasisi nyeti serikalini, JK amfuata Ikulu, wasomi waumiza vichwa. Ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa pili ikiwa na picha inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akimkaribisha Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Meli yenye abiria 268 yanusurika kuzama ni taarifa ambayo inapatikana katika kurasa za ndani. Nyumba 678 kuhakikiwa upya bonde la Mkwajuni. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika maajabu ya Magufuli. Ukurasa wa tatu umeandika nyumba 678 kuhakikiwa upya bonde la Mkwajuni, meli yenye abiria 268 yanusurika kuzama, Kashililah aweka mambo sawa. Ukurasa wa 4 umeandika Shein, mimi ndiye rais, wakala wa maabara anzisheni benki ya vinasaba, serikali yaanza kusaka wanaoishi bila vibali, na DART wasubiri nauli mabasi mwendo kasi. Ukurasa wa 5 umeandika mafundi TRL wakamatwa da, vigogo 9 Kigoma wasimamishwa kazi, cheche za moto za kimbiza watumishi mambo ya ndani, mabomu yatawanywa wafanyakazi na Mera. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jambo Leo umeandika Yanga Mtibwa Sugar zaogopana mechi ya leo, Azam kujiuliza kwa mafunzo, Simba yakuna kichwa msaidizi wa Kerry, na Wastara hoi kisa nyumba yake kuwekwa X. Hivi ndivyo gazeti hili la Jambo Leo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, na hivi ndivyo Jambo Leo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho.
Katika